Lakini ukiachia hiyo, hata kama ndio wameandaa timu, hatukataa. Kuna mtu kainunua klabu, yuko pembeni anaangalia kinachotokea chochote, hata kama kibovu, yeye kwake anaridhia.
Na first 11 mwalimu alikuwa nayo.
Sasa kama kuna mtu anawarimoti hawa watu, waseme kwamba jamani, hii timu jamaa sasa hivi ya mtu fulani, si tunavyofungwa au tunavyofanya vibaya yeye, kwa sababu timu yetu kila siku inapanda na kushuka na hatuelewi tatizo ni nini. Kwa mfano walivyocheza mechi ya kwanza, ya pili na mechi ya tatu ni vitu viwili tofauti. Mechi ngumu dhidi ya timu ngumu ya Azam, unapozungumzia Azam kwenye timu nne za ligi kuu na Azam yumo, tumeenda kucheza kama vile hatuko kwenye ule mchezo. Hapa hatujajua shida ni nini, kwa sababu wachezaji ni wale wale na kuna wachezaji wengine wameongezeka, lakini kuna mwalimu mpya kaletwa. Mwalimu mpya anapokuja, na maana kila mchezaji lazima aonyeshe kwamba yeye uwezo wake uko wapi. Lakini mechi ya juzi ya Azam wachezaji hawajatupa tunachokihitaji.
Ndio.
Kuna wakati unaweza kumlaumu mtu kwa nafasi yake. Kwa mechi ya juzi mimi na walaumu moja kwa moja wao, hawakuonyesha, kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza hawajapiga hata shuti moja golini. Mchezaji anapata nafasi anapiga shuti kama vile anampigia mwanawe. Yaani hatuoni kama hapa kuna kitu chochote walikuwa wanakihitaji. Sasa sisi tupo tuna support timu yetu na mapenzi na timu yetu. Ndio maana nimeona juzi kuna watu wameenda Zanzibar. Kuna wengine walipokea timu yao ya taifa lakini bado hawakuchoka, wakapanda boti ya jioni wakaenda kusapoti kwa gharama na kuriski maisha, kwa sababu unapotembea kwenye maji lolote linaweza likatokea na unaharibu muda wako. Lakini mbona wao hawaonyeshi kama kuna watu wanakuja na wao wanahitaji thamani ya hiki wanachokuja kukifuata? Simba leo imekuwa kama jalala bovu, kwa sababu mchezaji anafanya anavyotaka na hawaonyeshi. Ujue kuna muda unafungwa, lakini unaona huyu kabisa kapambana mpaka sisi tunakuja kupata matokeo. Lakini tulikuwa hatuoni Azam akichukua mpira wanakuwa na pushi zaidi, lakini wao wakichukua mpira mtu anacheza kimasiala, anapoteza mpira, mwisho wa siku yani inaonekana kama vile hamna chochote kilichofanya. Sasa kama kuna maandalizi mabovu waliofanyiwa na viongozi, basi hilo waseme, wasinyamaze kimya, kwa sababu sisi tunavyoona hao dakika 90 na tukajua timu yetu imeandaliwa vizuri. Leo kwa nini wanacheza vile? Kwa kutuumiza nafsi zetu. Tumeumia nafsi zetu. Yaani mimi nafsi yangu nimekaa pale pale jukwaani naangalia ile mechi, nimejiuliza maswali mengi sana katika kichwa changu.
Ndio. Vipi majibu ushapata hayo maswali?
Yaani sijapata majibu kwa sababu leo Simba kila mtu mbaya kwenye Simba. Kila mtu mbaya. Sasa hili neno ubaya nalo linazunguka, hili linazunguka, linaenda linazunguka. Linatafuna wachezaji wanaonekana wanacheza chini ya kiwango. Leo mshabiki kwa mshabiki hawapendani, wanachama kwa wanachama wanasema. Leo ukizungumza wewe kile ulichokiona mwenzio anakuona wewe hamna kitu ulichofanya. Leo viongozi wote hawafai, leo Mohamed hafai, leo kila mtu hafai. Sasa yani hata jibu la hili swali mimi sina, kwa sababu hawa wachezaji kuna mechi nyingine wanacheza vizuri tunaona, kuna mechi zingine hawachezi vizuri. Sasa sijaelewa wanadai hawajasajiliwa, mikataba yao ikoje, au wana kitu gani katika mioyo yao. Lakini sisi tunachowaambia kuanzia viongozi mpaka wachezaji, ile timu watu wamefuata pointi 3 tu. Unapowalostisha uwanjani kukosa pointi 3, unaumiza nafsi za watu. Kuna watu wanakufa, kuna watu wanapata matatizo mengi. Lakini kwa nini wao hawajui thamani yetu? Leo hata ukiangalia mipango ya viongozi, Simba inaenda katika mechi kubwa dhidi ya Azam. Hiyo sio mechi ndogo. Mimi na uhakika maandalizi walofanya Azam na Simba sio maandalizi sawa.
Ni kweli hivi sasa Simba haiogopi
Azam wanaonekana wako serious na timu zingine. We angalia jana. Yaani kuna kitu sijajua kama wanajifunza hawa viongozi. Kuna vitu vinafanywa na rais wa klabu ya nyuma mwiko.
Young Africans?
Yaani unaona kwamba huyu mtu yuko serious na ana hiki kitu. Hata ukipoteza game, jana hata nyuma mwiko akipoteza game watu wao wangeridhia. Kwanza watu wao wote ambao wanaopambania timu yao wapo. Rais wao kaondoka kaenda kufanya mipango ya kusajili mchezaji Kampala.
Karudi kaangalia nusu fainali. Sawa. Viongozi wetu wakubwa ndio nimewaona jana kwenye mechi dhidi ya Azam. Wako hapa mjini. Kwani baba unapokuwa nyumbani na baba usipokuwepo nguvu inaongezeka zaidi. Mzazi unapokuwa nyumbani kuna nyama zinazoongezeka, hata watoto kuna kitu wanakijenga kwenye familia. Lakini sasa sisi inaonekana yani kama watu ambao vile hatupo, au kama hii klabu imeuzwa watuambie.
Ah?
Inawezekana imeuzwa, kuna watu wanayo, kwa sababu inaonekana sisi mashabiki au wanachama thamani yetu hakuna, na wao wenyewe hawajui thamani ya hii klabu. Sasa leo timu inapoteza mechi kizembe. Mimi nasema kizembe. Mechi tulizocheza mbili, wachezaji wamecheza walivyocheza, tumepata matokeo. Lakini kuna vitu tulikuwa tunaona viko sawa. Mechi ngumu ya Azam. Mechi ya Azam haiwezi kufanana na mechi ya wale Fufuni. Haiwezekani. Lazima uweke nguvu iliyokuwa thabiti. Sawa. Lakini angalia mechi ya Azam ndio wachezaji wamecheza chini ya kiwango zaidi ya pale.